Mchome, tumekuzoea we ni mtu wa ahadi kwenye mechi kubwa. Kuelekea mchezo huu wa dabi, mchezo wenu Simba dhidi ya Yanga, unaahidi nini?
Kwa kuwa na uhakika na ninachokizungumza, na uhakika na matokeo yangu, na uhakika na ninachokisema, tarehe 5 ikitokea Simba kamfunga Yanga, kaondoka na alama 3 uwanjani, mimi mashabiki wa Simba kokote waliko waje wanivishe kijola. Wanivishe kijola, wakitaka waje na matarumbeta, wanitembeze mtaa mzima, wanizungushe Dar es Salaam mzima. Simba hawezi kutoboa.
Bwana, utafedheka.
Nimesema hivi, Simba hana uwezo wa kumfunga Yanga, na ikitokea akamfunga, mimi mashabiki wa Simba wa mtaani kwangu, mashabiki wa Simba wa matawi wa Dar es Salaam, wanitafute kokote niliko, wanivishe kijola na sitokimbia. Mimi sio mtu wa kukiunga ahadi zangu. Nilitoa ahadi ya kunyolewa, nikanyolewa, na leo natoa ahadi. Simba akimfunga Yanga, wanivishe kijola na wanitembeze mtaani na tarumbeta. Niko tayari. Simba hawatoboi tarehe 5.
Bwana Mchome, wewe una watoto na mke,
Nina mke na ni mtu mwenye heshima zangu na najiheshimu. Hii ahadi nitaitimiza. Shabiki wa Simba kijola ni 7,000, sio 8,000. Waje na matarumbeta, waje na Kigoma, wanivishe, wanitembeze mtaani. Simba akimfunga Yanga tarehe 5.
mitaa gani wakupitishe?
Mimi na wanipitishe kwanza Msimbazi pale. Makao makuu. Wanitembeze kwenye matawi, wanitembeze mtaani kote wanakotaka. Na kijola, na wanapiga na nyimbo zao helo, nyimbo zao zile zile, unamjua Simba mnyama, unajua zile.
Huku unakatika viuno.
Jamani, wanifunga hata nacheza, nimevishwa kijola, hata na wigi wanitie kichwani. Wanivishe kijola, wanivishe wigi. Simba akimfunga Yanga tarehe 5. Mchome mapovu, I'm here.
Samiri, na swali kwako. Mbona kama umekaa kinyonge hivi au unaogopa Yanga?
Sitaka kinyonge, sitaka kinyonge.
Timu yenu bwana, mashabiki zenu wengi of course wamekuwa wakilalamika timu yenu haichezi vizuri, inacheza pila kokoto, pila magimbi, pila gumgumu. Wewe unaridhika na performance ya Simba hivi sasa?
Performance ya Simba ni nzuri kwa ujumla, lakini labda useme kwa coach. Maana coach kuna mida ambayo hata mashabiki wanatamani hata wampige coach. Yaani ndio hivyo tu, anaga mawe uwanjani. Yaani kweli ni akili hiyo, unamtoa Chama unamuingiza kama hivyo, unamuingiza Mzeji kama ile mechi ya Al Ahly. Hapo ndo shughuli ilipoanzia kule kwao. Unamtoa Chama unamuingiza Boko. Au kama huku walimtoa Chama afu unamuingiza Boko, ambacho kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Yaani wawezi, yani pale umeona hata kule walivyomtoa tu goli likafungwa. Umeona?
Kwani Boko si mchezaji wenu?
Boko yeye mchezaji wetu. Sawa. Lakini pia mashabiki wengi wa Simba wanasemaga Boko kweli hutaki kustaafu mpira sawa, lakini tunakuomba baba staafu.
Unamwomba Boko astaafu mpira?
Staafu tu baba, umecheza sana. Upewe maua yako baba. Subiri.
Kwani Boko si anaisaidia Simba anafunga magoli?
Ana advantage yake Boko. Hey.
Advantage kweli anayo kwenye mipira ya juu. Ikija kule mbele haikosi. Yaani kama ni kurudisha narudisha, kama kuleta naleta. Lakini shida ni pale kwenye finishing. Kama ile mechi ya Power Dynamos, kama yule asingejifunga tungefanya nini? Yule beki wa Power Dynamos asingejifunga tungefanya nini?
Ingetolewa.
Umeona, yaani tungetolewa. Maana pale Boko alichokifanya alitakiwa apige, yeye akatoa pass. Alitakiwa apige golini, maana golini hamna mtu, akatoa pass.
Kwa hiyo katika mastriker Chilunda, Boko, Baleke, wewe ungependa Robertinho aanze na striker gani?
Chilunda anaonekana yupo vizuri sana. Chilunda alivyoingia tu watu wanaona yes, anajua kucheza. Chilunda anajua kucheza, Phiri anajua kucheza, Baleke anajua kucheza, lakini Boko ana advantage yake. Sema mimi ninachomuomba kama amekataa kustaafu mpira, japo yani aongeze ile finishing. Hata makocha Makocha mwe mnamfanyisha mazoezi ya finishing, kwa sababu kwa finishing anaonekana kabisa haipo vizuri kwa finishing. Ana finish saa nyingine lakini yani haipo vizuri sana, haipo attentive kama wenzake. Wenzake si umeona kama Phiri akipata tu mpira anageuka chwa anapiga. Au hivyo hivyo tu kabla hata ya kugeuka anapiga. Ndio maana anapata magoli.
Moses Phiri, Baleke, Boko, Chilunda, ungependa Robertinho aanze na nani?
Moses Phiri.
Kwa nini sio wachezaji wengine? Baleke ana goli 6.
Ndio ana goli 6, lakini shida ya Baleke si nisemeje yani. Baleke yani ni yake, yani ni auchukue mpira direct ashinde. Yani sio kwamba utafute mpira kama Moses Phiri ile mechi dhidi ya Ihefu. Alikuja paka huku nyuma kuutafuta mpira. Na hiyo ndo kazi ya kina wa Zambia. Moses Phiri, Chama ndo kazi yao. Wanakuja mbele, kama hamna mpira wanaenda kuutafuta huku. Ndio maana magoli anayapata mazuri sana. Lakini kwa nani aitu nani huyu? Kama Baleke mara nyingi harudigi nyuma huku. Yeye ni yupo mbele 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 ni mbele. Yupo mbele tu. Anatumia nguvu sana, yupo mbele sana. Kwa hiyo sijaona impact yake sana
Mchezaji gani pale Yanga ukiona kwenye starting lineup unashtuka, sema leo huyu kapangwa, leo kazi ipo?
kwenye
Sema kweli, wewe unajua mpira, mimi nakujua unajua mpira.
kwa kweli najua mpira, lakini ngoja nianze kwanza. Yaani kati ya wachezaji wote nitaogopa sehemu zote. Lakini kwa Yanga ukiniambia pale striker siwezi kuogopa mtu. Musonda nje kaumia, Mzize naye sijui nje kaumia, Konkondo kabisa anapata nafasi hapa na bora ya Boko kuruka Konkoni.
Kuliko mkono.
Konkoni mrefu, ana advantage ya height, kuruka juu hawezi. Mpaka washabiki wa Simba sasa wanaweza kumuita King Kong. Sio Konkon tena, anaitwa King Kong. Kwa sababu hana anachokifanya pale. Kwenye Yanga labda tuseme ni kwasi yao yao. Yao yao. Naona anajua kucheza. Akipata mpira unamwona anapiga ndani. Si unajua wanaogeza seli za Shomari. Shomari Kapombe wataka nao wapate goli bora na walipati. Kama hivyo ajijaribu kupiga Konkodi, King Kong hawezi, anapiga nje. Umeona vitu ambavyo vipo. Alafu hata naona Simba wawe makini sana kutoa foul. Kuna Aziz Ki pale. Aziz Ki nia yake kila siku ni sio ashinde foul. Nia yake ni apige goalkeeper ateme wenzake wamalizie. Ndio nia yake kila siku. Kama unavyoona yani magoli mengi ya Yanga ni kutoka free kick ya Aziz Ki. Aziz Ki anapiga, anatema, anamalizia.
Hale nilikuwa nakuulize, tutakutana sisi ni Sami na kaka yako Samir, mngependa kikosi gani cha Simba dhidi ya mechi ya Yanga kianze?
Tunaanza pale na golikipa wetu, anadaka kila kitu. Ikija vumbi anadaka, mpira anaumeza kabisa. Yaani kila kitu anadaka, kila kitu. Nani wewe Chumami?
Ali Salim.
Nani tena?
Ali Salim.
Sema tena.
Ali Salim.
Tumemaliza. Hapa katikati hapa ni kama vile kitendawili tega, kitendawili tega. Hapa katikati kuna mwamba fulani hivi ana rasta kama za Chumami hapa. Ana rasta hivi. Aliwafunga bao la kwanza dakika za mwanzo. Timu ya mkoa mshamjua. Huyo jamaa huyo anachapa hivi.
Mzee wa tackling.
Anachapa tu. Mzee wa tackling, sliding tackling. Anaitwa nani huyo Chumami?
Inonga Baka Varane.
Nani tena?
Inonga Baka Varane.
Basi inatosha. Twenzetu. Huku pembeni kabisa huku kuna mwamba fulani hivi. Namba 12 mgongoni. Jina lake linaitwa Baba Esther. Baba Esther. Nani huyo?
Shemalo.
Baba Esther.
Turudie.
Kuna mwamba anaitwa Baba Esther, ni Shomari Kapombe. Shomari Kapombe. Na tunaenda sasa katika beki wetu mzuri kabisa. Hana manjonjo, hana manjonjo. Anaitwa nani huyo?
Shemalon.
Sema tena.
Shemalon.
Tena.
Shemalon.
Haya, tunaenda tena huku pembeni kabisa. Tuna beki wetu mwingine anaitwa Zimbwe Junior. Nani huyo?
Zimbe Junior.
Zimbwe Junior au jina lake waweza kumuita Shabalala. Pale katikati pale Tunamweka mwamba fulani hivi, ni anaitwa Fabrice Luamba Ngoma. Huyo ni balaa. Ana namba ngapi mgongoni wa Fabrice?
Namba 6.
Namba ngapi tena?
6.
Waambie Utopolo asikie. Waambie Utopolo asikie hao.
Namba 6.
Ehe, vizuri sana. Tunakwenda saa bado tupo pale pale katikati. Tuna binadamu asiyechoka. Binadamu asiyechoka, huyo ndio yupo serious na kazi yake. Anaitwa Mzamiru Yassin. Tuanze sehemu nyingine. Hapo sasa kuna mtu fulani anaitwa Mwamba wa Lusaka. Mwamba wa Lusaka. Nani huyo?
Clatous Chota Chama.
Nani?
Clatous Chota Chama.
Sasa je. Alafu kuna hapa yani ni 4-3-3. Kule mbele kule tunaweka watu watatu. Pale katikati pale tunamweka mtu fulani anaitwa General, General, General.
Firi. Firi.
Ehe. Huku pembeni au achana huku pembeni kwa twende huku. Huku tunamweka Utopolo. Wale walimuita huyu mzee, walimuita mzee Sairo.
Tibazongiza.
Sairo.
Tibazongiza.
Sasa bado hapo Utopolo kuna mmoja hapo tumemsahau. Nahisi mnamjua tayari.
Shabala.
Bado hamjamjua?
Shabala.
Bado hamjamjua. Huyu ni mkandaji. Mkandaji, maestro.
Kibidi.
Maestro nani huyo?
Kibudi.
Nani huyo?
Kibudi.
Na mechi ya tarehe 5 kama dakika 30 hivi utasikia anauchukua mpira pale Kibu Denis, anapiga tobo kwasi yao yao, afaenda pale Kibu Denis. Tiara ameona janamu hapa. Balaa tu. Tarehe 5 atakoma.
Bwana, kikosi kimepangwa kwa aina yake. Bwana, nije tumalize na